Nikuwaitika ginzi wako. Juu souvent sa ukipenda uadapte mutu kuweye, itacréer tu conflit. C'est mieux umuitike ginzi iko. Kwa vya kwa niambia ke so unafanya kitu, par exemple hata kama ni kazi, usifanye juu ya intérêt ya makuta, salaire ya fin du mois. Ifanye pour apprendre, ujidévelopper. Parce que l'apprentissage ukishaimaîtriser ile domaine, ukishaimaîtriser mzuri, racine kisha kuingia amo, itakuletea tena makuta mingi sana. Utakuwa déjà usha so kushakuwa bon sana, unageuka bombo shawa na kusise. Ah, Naasson Namji.
Oh, Dixon.
Banasema ye mutu yangu.
Ni sawa mon cher.
Uko tayari juu ya podcast ya leo?
Niko tayari sana. Eske biko tayari?
Tu sana. Mais usirevense.
Ah, Dixon, unanikamata eh. Mimi na familia yote kwa natufata.
Dans le bon. Let's go.
Ah, Dixon.
Oh my bro.
Ni ai kaka.
Pose pose man.
Tupige Masolo podcast episode.
Mimi ndio kuuliza.
Nani mwingine?
Wala kuuliza Benz.
17.
Sasa mimi nilikuwa najua.
Kwanza secret yako inakuwa nini juu ya kuishi mzuri na watu, juu ya kuevite ma problème mu société? Kama unaweza shauria, ni shauri hata mimi. Kuna shauria mtu.
Gizi mimi nafaka jua ku éviter ma problème na batu.
Ma problème. Kuishi tu bien en société, kuishi bien avec les gens.
Nikuwaitika ginzi wako. Juu souvent sa ukipenda uadapte mutu kuweye, itacréer tu conflit. C'est mieux umuitike ginzi iko. Bon, au fait, mie personnellement gizi mimi nakuwaka. Nikiona unafaa kitu, par exemple, unanifanzia kitu afo. Nasema peut-être il y a une raison ulifaa vile. Jozi, sasa tu la Mungu anasema unanichukia. Kwa raison ile acha unanichukia. Kwa raison ile acha unanizibia mbaya. Alors mimi nanyamaza tu. Tunabikamatia vile. Na wewe kama okay, ukiendelea vile sasa, mimi nakukata tu, mimi nakutia pembeni.
Niveau gani inaweza fika mpaka una hii sasa niveau yenye hapa mimi naona mtu kao siwezi endelea tena naye. Inafaa ifikie ku degré gani?
Ukianza tu mimi ukinianza niongelesha tu mbaya en public. Basi.
Ile kuongesha mbani manque de respect au blague exagérée.
Mimi nezi blague exagérée. Ile manque de respect. Yaani ongelesha tu vitu mbele ya mtu tu gizo unaisikia. Mimi nachekele ya kwanza nasema peut-être ni fair play. Mais ya pili déjà mimi nachoka. Na mimi nasikuambililia hata pale pale. Nasikuambilia hata pale pale. Sasa ndakwambia pole pole na usikie, mimi nakwambia, mimi nachoma tu basi. Kila mtu asikie.
Kule mwasaya aweze ambilia mtu na nakulewea.
Ile ukienda leo ya mtu ile dejo inaonyesha faiblesse. Hawezi vifanya kuwa normal. Unaona?
Hauna ile force.
Hauna ile force ya kusema mimi nasimama nitaki Dixon, mimi nenda na so. Ndio vile bro, acha niende kwa nikunye dose, njoo anisantire. Akusantire uko faible. Uko faible, unashindwa affronter réalité na uko wewe peke. Faut ongeze sous pression. Unaona? Na ile inakuwaka mbaya juu itakuwa na kuaffect.
Sana kisha unakuwa tena mpole.
À chaque fois unatafuta kitu yenye unaona hautaweza, unapenda uende kunywa pombe. Unaona? Na kiageuka sasa inakuwa ka addiction moja hivi.
Nakuwa ka addiction.
Yeah.
Kwa watu wenye juu afe kitu inalomba se il faut kwa sous pression. Mwingine sous pression ya alcool, mwingine sous pression ka dépendance, mwingine sous pression ya drogue.
Bon, dépendance. Dépendance. Ta dépendance ni ya mubaya sana bro, ni ya mubaya sana. Bon, mimi nishakia réaliser kuko vitu ya mingi tunajitiaga mkichwa ke iko sasa sitaweza. Hautaweza ile boga, la peur de l'inconnu, ile ndio inaangusha watu ya mingi sana. Haujue vitafika.
Mais usha jimaginer déjà que mie nishashindwa, hii sitaiweza.
Ushashindwa, nishashindwa, nishashindwa. Na ina kitu ukijiprepare bien kufanya kitu utakifanya. Kifanya.
Donc pale tuko ku détermination.
Détermination. Koko détermination semaka aseme no, au moins ujiconcentre ku kitu na ushindwe, mais ujue quand même que ulipima.
Niliweza, nilipima.
Ulipima, mais hapana bro, haiko vile. Ukijiconcentre ku kitu, ukijidonner à fond, kitawezekana.
Donc selon Mtu akitia ile concentration na kujituma, hakuna ile choix seo alishindwa, utaweza tu.
Usitie distraction, usitie kitu katikati yako na ile kitu.
Donc soit uifanye au uache, mais kama unaifanya, fanya una concentration, jitume, utaweza.
Fanya hayo na concentration, jitume. Utaweza bro. Et toi le ciel t'aidera. Fona unaona? Jitie univers nayo kishaona unajiinvestire mkitu na itakubénir. Unaona?
Vitaanza tu jibeba tu.
Bitanza jibeba. Yeah. Ndio kusema nasema, ndio unaona wanasemaga seme experience. Ni jua na experience ni uko ulikuwa focalisé mwa ile domaine bana hiki kitu utaifanya bien parce que uko na experience. Ni kitu yenye ushajiplonger ndani sana. Unaona? Sema ah, uko na experience tunakamata. Hauna experience, ah, bon ndio unaweza ndio mais unaweza katikati peut-être unatuachilia. Unaona?
Unachoka au yazoea.
Unachoka, unaanza fasa giza, haufai tena kazi mzuri. Njoo haiko vitu unazoea.
Yeah. Terrible.
Ukavya kwa niambia ke so unafanya kitu par exemple hata kama ni kazi, usifanye juu ya intérêt ya makuta salaire ya fin du mois. Ifanye pour apprendre, ujidévelopper. Parce que l'apprentissage ukishaimaîtriser ile domaine, ukishaimaîtriser mzuri, ile racine kisha kuingia amo, itakuletea tena makuta mingi sana. Utakuwa déjà usha comprendre ile kitu. Alors, kama hujue kitu unapenda kufournir tena vitu ya mingi, nani marevenus ya mingi, jifocaliser. Achana kwanza, usiangalie kwanza nani makuta watakupatia. Fanya ile kazi mzuri. Basi usifanya mzuri, ah, vraiment hii kazi anaifanya bien, ewa tunakurémunérer hata quelque chose. No.
Unaona hawa watu wakuimite juu mi nasome naona we Dixon vyoko afa bina sourire. Mianza kusema ewa vyako vinakuwa bwana, na mimi ndizipima hii kitu na nakuya na or motivation inamleta ni juu anaona wewe unaanza gagner quelque chose mwa ile kazi. Unatrouvaka que ça c'est une bonne chose au ni yangu yangu tu.
Ndio kwenye tunarudilia pale kwenye nilikuwa kuambia ke ukiambia mtu masacrifice za kufanya juu afike ku niveau ya yulu atakatala. Kwanza muelezea gizi ulianzaka polepole, gizi vitu ulikuwaka visimbake hivi na hivi, asema ah, make pitia mwile yote, make ndakuwa nishapoteza malare hivi, ndakuwa nishapoteza energie, ndakuwa nisha ah, acha tu nitafute tu ingine kitu yangu tu yenye itaréussir tu mbio mbio.
Napitia mwile etape yote.
Hapendi pitia ile, anaona matunda déjà ushafika, mais hayuko ile souffrance yenye ulitokea.
Leo iko huku, kesho iko mwevi.
Unaona? Unaona?
Nakutana mtu hana position.
Ndio nakwambia ile focus. Unaona? Ile concentration. Wewe ufike pale ulijiconcentrer. Ulijiconcentrer kabisa. C'est unaandire kabisa, c'est dur mais sukuma tu.
Ajiima vyengine anasema no ni fake.
Sukuma, unajima, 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 unajima. Sasa pitakia sourire. Mungu akisema kupanguze machozi hivi, utacheka. Utaanza salia, hapana ya souffrance, mais unalia ya témoignage. Bitu ilisuri.
Na kana kwa ka sensation maka bien.
Bro, ka bien sana. Akuwe makuta ya utamu sa yenye ulitumikia bro.
Na ulitesekea.
Yenye wewe peke uliconstruire. Unaona?
Unasikia unasema mais mwenye na experience ya makuta ya facilité haizi comprendre sasa hivi uko unasema anashangala huyu kwa sema
Unasikia ka bien. So, ya chakula mira.
huyu iko précieux shapanda iko sema
Bon, ndio, argent facile na kwa mon cher.
Parce que hata sasa tulikuwa na komala, on croyait que ni bien au kukuwa na mzazi wa bien kukupatia kila kitu unalomba. Alomba hii, mafranga. Unalomba hii. Kumbi ukikomala ninga comprendre que haikuwa no bien. Parce que moi je vis des amis benye ilibaharibisha kuko bale biko hapo tuna les chances anaprofiter na avantage ya mali ya bazazi. Ni normal suko mtoto. Et unaprofiter na avantage ya ile mali. Mais kwa mwingine mwenye yeye hakukuwa malin suffisamment malin ikamharibisha kazana maisha yote bitakuwa vile. Kila kitu tu itakuwa na kia facilité. Nikala tu hivi sema oh hivi autant inakuwa. Itafikia un moment tu dois peiner pour ça. Juu yenye tukua na yua, unasa mtoto anakomala na mzazi tu ni super hero akose kitu nini me bazazi wanatumikaka juu bapate le franc.
Ndio.
Anafanya ma sacrifice, anafanya.
Et puis mbele tulikuwa na mzazi akivoyager nini malix nini. Kumbi wanachoka grave. Hata alienda mu bya onje, hata alienda mu bya malux, hata alienda mu ma première classe.
Ewa bro, muzazi muheshimia akikwambia ça sera pas possible. Donc ça ne sera pas possible.
Hapana, mi papa tu franga iko me apeni nipatia nini.
Eh. Eh. Eh.
Nakata, ni zako.
Ushangale. Eh.
Ah, ni terrible, ni terrible.
Mekaselani tena kuko sasa wenye abo familia iko pale. Anajua kiziko.
Sinyole nakwambia.
Anakomala anazipataka na niangali petit anazipata, anakomala anazipataka, anazeeka na ziko tu pale. Alors bale wa vile wasikuwa na bale wa vile muba mingi wanazoa bafuatilie na badirute. No.
Sifuatiliwa vile.
Unapenda ukwe saa ya ah lari kuna mimi ndalomba tu na watanipatia. Yeye vyake avenir yake ko tracé. Wa uyo vyako. No.
Pale kwa veneka ndio terrible. Sasa na mimi niliona vile sa nilikuwa somea ku ILPGL ku Meta. Kisha masomo ikanishinda hapa, nikaona ma mbona hivi vinakuwa vya nguvu nguvu, acha ni changer. Sasa kutoka kule ilifale niende mu centre ville. Sasa ndio sasa nilienda kusomea ku Mikeno. Mais ça mimi nilianza proposer vile parce que unaona mimi niko wa Muhimbi kuingia ku Meta nilikuwa tunatembea.
Oh. Ba mnaingia.
À ce temps là kota kukwaka ile culture batoto tu ndio balikuwa na bakamatia ile bisi bakamate babebe kukauta ile LPG.
We.
Mais pour nous les grands akukwa ile culture parce que aussi ma moyen akukwa ile budget vile.
Kweli?
Mais
Ni mie wala niko na mabisi za LPG zinabeba watu.
zilikuwa na beba, mais mie tulikuwa karibu.
Bomso.
Sasa shi tulikuwa natembea.
Oh, uko nasema na we.
Na mimi nilikuwa Himbi.
Okay.
Sasa nikatoka Himbi niende kule ku Instigo kumikeno. Nikakia na proposition. Oh, ndio vile nakuwa na kamata bisi, mere tu aliniangalia hivi.
Bisi.
Siko tunapanga tu sasa ni zai. Oh, ndakuwa nalipa bisi. Niko donc le budget tunatoka tu hivi de nulle part tu nakia unasema no à partir ya mwaka nataka changer masomo na ndakuwa nalipa bisi kwenda na kurudia. Ara.
Eh.
Ah, mi peke nilionaka kumwanzo ilikuwa kaza oh. Sasa nyonga kumwanzo kumbe mwanzo saba lini juu. Mwisho biliketi kama kulikuwa kwanza ile secousse. Mimi sikuwa comprendre kama ni budget on a improvisé, ce n'était pas planifié.
We.
Mbele haikukuwa vile. Wao ye kama kumbe hii franga inge huko nadhani tafa hivi inaweza saidia juu ya kufa hivi, ulikuwa nadhani tu franga iko.
Ndasema tu na bana mpatie.
Ndasema tu.
Eh. Au jo.
Donc leçon tunatoka na mwa episode ni tulianzia pale ku comportement.
We.
Kuishi na watu ni kuangalia ma limite. Donc ukiona hii huyu anataka tambuka mipaka,
Umuaccepte ginzi, accepte mwenzako ginzi iko juu na wewe peke hauko parfait alikuitika. Mais asitambuke mipaka, sikufia kikoropo. So kushakuwa bon sana unageuka bombo sha kusise.
unaisha sukari yote.
Naisha sukari yote sha natafuna ile bazoka ndani sha nitema pu.
Pa. Merci. Episode ya leo inaisha. Tukutanane kwa episode ya kufuata. Ciao.
Au.